Yo, mambo vipi watu wangu wa nguvu? Jina langu anaitwa Director Malunde. Leo tunaenda kufanya maunyama kuedit movie yetu nzuri inayoitwa Tabasamu. Twende kuanzia mwanzo mpaka mwisho tuone jinsi gani tunavyoweza kukati video zetu kwa kutumia kompyuta yetu ya desktop. Let's go guys. Basi project ikaanza hapo, nikaanza kukatikati hapo kwa sababu nimeona mlolongo utakuwa mrefu sana, nikasema ngoja ni pause. Lakini baada ya video kuedit baadhi ya cut
Wa teacher, afadhali nimekutana na wewe. Shikamoo.
ikaja kuwa kama hivi.
Salama za kwako.
Salama, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Ndio.
Naona leo uko mtaani kwetu.
Ni kweli nipo mtaani kwenu na project ya ujenzi hapa. Kwa hiyo nakwenda kuangalia mafundi nione wanaendeleaje.
Oh. Okay, sawa sawa. Kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe.
Asante sana.
Nilikuwa namuulizia yule ambaye uliniambia nitafutie chumba yule. Anaitwa nani yule?
Tabasamu.
Tabasamu.
Ndio. Tabasamu anasoma katika kichuo katika mazingira magumu.
Oh.
Kijiji anachotoka wananchi wanamchangia ili aweze kusoma katika chuo hiki.
Wow.
Kwa hiyo mimi nimefanya jitihada ya kumtafutia kazi baadhi ya maofisi katika manispaa yetu, anakwenda kufanya kazi hapa chuoni, anakuja lakini kwa siku maalum, lakini Tabasamu yupo na mambo yake yanakwenda vizuri kabisa.
Kuna changamoto kubwa hivi.
Changamoto kubwa mno.
Basi samahani teacher, unaweza kunisaidia namba yake?
Ndio, naweza.
Basi sawa. Samahani, naomba uniandikie.
Namba yake namba Tabasamu ndio.
Asante. Ngoja nipigie sasa hivi.
Nipigie.
Haipatikani.
Hiyo ndo namba ya Tabasamu. Endelea kumtafuta muda wote atapatikana, kwa sababu hana namba nyingine.
Kweli teacher?
Kweli kabisa.
Basi asante.
Haya, kila la heri.
Nashukuru. Asante.
Haya, ngoja niangalie yule fundi. Sasa safi, habari za leo?
Habari. Salama, shikamoo.
Marhaba za michakato.
Wala mimi namshukuru Mungu, sio.
Nakushukuru Mwenyezi Mungu. Afadhali.
Ndio.
Wakati natoka zangu ofisini na kwenda site, nimekutana na yule binti Fauzia, kama utamkumbuka.
Nimemkumbuka.
Sasa yule binti kaniuliza maswali mengi. Saa yule ni mwanafunzi mwenzangu na ndio mwenyeji wangu, lakini kwa sasa haonekani chuoni.
Ndio.
Nikamwambia changamoto zako. Pamoja na changamoto zako kumwambia, pia kaomba namba zako za simu.
Sawa.
Kwa namba zako za simu kakupigia ukawa hupatikani.
Ah, mimi bwana, simu yangu siku mbili tatu hizi ilikuwa na changamoto, lakini namshukuru Mungu jana nimenunua simu nyingine hapa. Kwa hiyo sasa hivi niko hewani vizuri. Na hata hivyo Mungu akipenda kesho nitakuwa chuo.
Sawa.
Kwa hiyo nitamuona, haina shida.
Sawa. Vipi lakini michakato ya huko sehemu ambayo nimekuunganisha unganisha?
Da, hiyo kwanza kiongozi, kwanza cha kwanza mimi nawashukuru sana shule kwa support mnaonipa. Kwa sababu inanisaidia sana, mmenisaidia sana, namshukuru Mungu kwamba sasa hivi napata riziki ya kula.
Ndio.
Maisha yangu yanaenda.
Lakini kikubwa mtangulize Mungu mbele kwa kila jambo.
Hilo najua.
Lakini vile vile usiwasahau kuwakumbuka wazazi na wazee uliowaacha nyumbani.
Sawa, haina shida hiyo. Najua wajibu wangu.
Pamoja na hayo, napanga siku tukae ili tuone namna gani tunaboresha namna ya uboreshaji wa maofisini kwako unakofanya kazi. Lakini pia usisahau kulipa ada. Tunakwenda mwisho wa mwaka, mnakwenda kufanya mitihani. Inawezekana ukafaulu vizuri, lakini kama hujalipa ada hautopata vyeti vyako.
Ah, kwanza hiyo nikutoe hofu. Nikutoe hofu mkuu, yani hapo kwanza mimi mwenyewe najua wajibu wangu na najitahidi katika hivyo ninavyovipata kidogo ninachokipata basi najitahidi kuficha ficha hivyo. Lakini naamini mambo yataenda.
Sawa.
Hamna kitachoharibika.
Hamna shida.
Sikuangushi.
Haya. Basi mimi nakushukuru sana.
Basi inshallah.
Haya.
Haya.
Nina imani kuna kitu ambacho umekiona kinaleta mwangaza kwenye swala la editing, ingawa bado ni sio level ya professional, nipo kwenye normal hapo katikati. Tutaendelea kufanya kazi hizi na zingine. Asanteni sana. Tafadhali subscribe channel yangu kwa ajili ya kupata behind the scene ya baadhi ya movie tutapoendelea kushoot na kutiana uzoefu kwenye baadhi ya vipengele ambavyo tutakuwa tunakosea na tuweze kurekebishana. Asanteni sana.